Okay, so kama ambavyo mmeweza kuona hii wiki bwana, Diamond amekuwa akiwa ni gumzo sana. Watu wametaka kujua kwamba kwa nini anamtenga Dylan ambaye ni mtoto aliyezaa na Hamisa Mobetto. Hii imekaaje? Sasa bwana, Diamond jana amefunguka na alichokisema ni hiki ambacho utakisikia, lakini pia nitakupa kumbukumbu za zamani ambazo Diamond ashawahi kuzungumza kuhusiana na Dylan.
Watu wa Bongo tu tafadhali tunaomba. Of course tunajua Simba wakati ambapo anafanya ziara zake tofauti, tumekuona pale Rwanda, umeingia pale na watoto wako na hivi sasa hatujakuona na hawa watoto and probably pale Rwanda pia hatukukuona na Dylan. Mbona ikawa hukumpeleka Dylan na wale watoto wengine?
Sio kila sehemu ni vema kwenda na watoto, ndio maana hapa nimekuja peke yangu. Watu wengine wanatakiwa watoto waache wao wanasoma. So Rwanda nilienda nao, hapa nimekuja peke yangu, watoto wako shule eh? Kienda nao kila sehemu nitawaharibu, afu bado wadogo.
We'll wrap it here. Thank you.
Kama umesikiliza vizuri, nadhani utakuwa umeelewa kitu ambacho Diamond Platnumz amekizungumza. Of course, kama pia wewe ni mtu ambaye unanyookaga sana, huwezi kuwa umemuelewa Diamond alichokizungumza. Na Diamond unavyosikiliza katika hilo jibu ambalo ameweza kumjibu mwandishi wa habari, amejibu kitu tofauti na kile ambacho ameulizwa. Ameulizwa kwamba ni kwa nini haendi na kwa nini hakwenda na Dylan kule Rwanda. Sawa? Yeye amekuja kujibu kitu kingine kabisa, na alichokijibu ni kwamba yeye hataki kuzunguka zunguka na watoto, ndo maana katika trip ya Kenya amewaacha nyumbani. Sijui mnaelewa. Ameulizwa kuhusiana na Dylan kwenda naye Rwanda, amejibu kuhusiana na kuwaacha watoto kwenda nao Kenya. So hii inamaanisha kwamba Diamond Platnumz hapo alikuwa anajaribu kidogo kuescape hilo swali na hataki kabisa kuzungumzia kuhusiana na hiyo kitu. Of course umeona watoto wake Nillan, Tiffah pamoja na Tom Kaka wakiwa pamoja, wanacheza, wanakutanishwa na mabibi zao, lakini hatujawahi kuona Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wakiwa wako pamoja maybe na bibi ama na watoto wenzie. Lakini mara zote tunaona kina Nillan, Tiffah, Mama Dangote, Tom Kaka, Diamond mwenyewe wakiwa pamoja, wanaenjoy, wanacheka, wanafurahi kama hivyo. Unajua hamna kitu kizuri kama kupata mapenzi ya baba na mama, hata kama utayapata kwa nyakati tofauti, lakini uyapate. Sasa ukiangalia katika huu mkusanyiko hapa huwezi kumuona mtoto wa Hamisa Mobetto, na Hamisa pia ashai kuulizwa kuhusiana na hii issue ya kwamba mtoto wake kutengwa inakaaje. Alichokijibu tu ni kwamba yeye yuko fresh tu, kama wamtaki basi anajua kila kitu kinapangwa na Mungu. Sasa Diamond miaka kama miwili iliyopita aliwahi kuulizwa swali na alichokijibu ni hiki hapa.
Kama nilivyosema mara mwisho tulikuwa tuna tulikuja kwa tulitwa kwa sababu ya usuluhisho. Haikuwa kesi, ilikuwa ni masuala ya kusuluhisha kuona namna gani tutamlea mtoto vizuri. Tukalifanya ile kukaa sawa, baada ya kumaliza kukaa sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka record ili hapa ustawi na mahakama iwe na kumbukumbu sahihi. Ili kesho na kesho kutwa tena kisije kazungumziwa kitu chengine cha uongo na kweli, najua tena isije ikavilingishwa hapa kiuongo. Kwa hiyo tumeweka kitu kipo sawa, basi tunategemea mtoto wetu baadaye labda aje kwa mtu fulani, labda anaweza kuwa kiongozi, you never know man. Vitu kama hivyo kwa.
Ushauri kwa jamii na wasanii wenzako kama ushauri kwa wasanii na wasanii wenzako.
Eh?
Okay, sasa hii ni interview ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuifanya na ilikuwa ni siku ambayo Hamisa Mobetto alimpeleka mahakamani kwa ajili ya kutoa child support, na of course wakawa wameyasuluhisha huko kabla jini mkatakamba hajaingia vizuri vizuri. Lakini unaambiwa za chini ya carpet bwana, unaambiwa Diamond baadaye akaona maneno yanazidi kuwa mengi, so akamtaka Hamisa waende wakapime DNA sehemu nyingine, yani nje ya nchi, na baada ya Hamisa kukataa na kuona kwamba mbona design kama mimi naonewa, watoto wengine hawajatakiwa ma DNA na nini, mimi nimeombwa DNA nimekubali, lakini bado mtu haamini, anataka tena twende sehemu nyingine. So hiyo ni kitu ambayo ilimkata sana Hamisa na kuamua kutemana kabisa na issue za kumfuatafuata Diamond Platnumz, kudai child support na vitu vingine kama hivyo.
Mimi sipo katika position ya kusema, lakini mzazi ndo anajua. Kila hata mimi yani hizo mimi nimeanza kusikia zamani sana. Na kwa nimekaanza kuzichunguza, kuzifuatilia na nini hivi. Yani nishaingia deep kwa kina, nishaongea naye paka yeye muda sana. Kwa hiyo mwisho siku ile malaika bana. So tusi na atakwenda kuwa anaziona hizi interview na nini, sio tusimtie mtoto katika misongo ya nini, atakuja atakuwa kuwa anajua bana. So sema tu mamake sasa mwenyewe kwenye namna nzuri ya kuweka mtoto ili Unajua kuna kitu kibaya kama unakuwa mtoto hujielewi kama ni hivi au ni hivi ni hivi. Yani mimi kuna namna hujisikii vizuri. Looking at myself the way how I grew up katika maisha yangu, yani unajua hivyo eh? Kwa sababu mimi mwenyewe mimi nimekuja kumjua mzazi wangu nikiwa mkubwa. Ni
Kwa hiyo inamaanisha Diamond Platnumz amemjua babake ukubwani.
yule mtoto ni mdogo eh? Mtoto mdogo, na inakuwa ni kitu kibaya sana inapokuwa mtoto ina.
Okay, anyway, sasa tukirudi hapa kwenye mchango wa Mange Kimambi. Mange pia ameweza kulizungumzia hili, na of course Mange anasema ameshaongea na Hamisa Mobetto juu ya kwamba hiki kitu ambacho kinaendelea na nini. Mange amezungumza na Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba okay, Diamond anasema anataka wewe ukafanye DNA nje ya nchi. Sasa unaonaje ukafanya hivyo? Mange amekuja kutuandikia mrejesho wa kitu gani ambacho Hamisa Mobetto alikijibu baada ya hizi tuhuma nyingi za kusema kwamba mtoto sio wa Diamond Platnumz. Wengine wakaenda mbali zaidi na kuzungumza vitu ambavyo vinamhusianisha msanii Billnass umo umo, basi tafarani. Sasa Mange anatuandikia hapa, anasema mimi ndio dada yenu wa taifa na sijawahi kuangusha. Hili jambo la Dylan, Hamisa pamoja na Diamond nitahakikisha mnaujua ukweli. Kwa vile kelele zimekuwa ni nyingi sana, especially baada ya ile posti nikisema kwamba Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz, wengi mlisema kuwa Hamisa akarudie tena hiyo DNA ambayo Diamond Platnumz anaitaka. Mimi kama dada wa taifa nimeongea na Hamisa Mobetto leo na nimemuuliza kama yuko tayari wakarudie DNA ili Diamond aweze kujifurahisha na roho yake. Alichojibu Hamisa ni kwamba yeye kama Hamisa ameshakubaliana na hali kuwa Diamond ameamua hamtaki tu mtoto na ameshakubali pia kulea mwenyewe na amemwachia Mungu. Hamisa anasema kwamba amemkabidhi mtoto wake kwa Mungu na Mungu ndiye atakayemlea mtoto wake, na anasema pia kuna sababu Mungu ya kumuinua kimaisha ni ili aweze kumlea mtoto wake ama wanaye bila kupigizana kelele na baba mtu. Sasa Mange anasema kwamba akamwambia Hamisa kwamba hapana, hili jambo sasa hivi limeshakuwa la kitaifa, ndio unamwachia Mungu, ila for the sake of your fans una obligation ya kukubali hii DNA irudiwe. Hamisa alimjibu Mange na kusema kwamba sawa, atafanya DNA nyingine nchi yoyote ile mtakayotaka nyinyi wananchi, ila this time anataka sehemu ama hiyo laboratory ambayo itakayofanyika hiyo DNA iwe public na matokeo ya DNA yapostiwe public, yaachiwe kwa taifa zima. Yaani kwa ufupi ni kwamba hataki tena kufanya private DNA inayosimamiwa na maloya. Anataka DNA iwe public ili kusiwe na mjadala tena baada ya hapo, na amesema anafanya only out of respect for people who have supported her from day one, na hafanyi kwa sababu anataka Diamond aweze kumkubali Dylan au sababu anataka mahusiano ya Diamond. Amesema kwamba atarudia DNA ili kuweza kukata mzizi wa fitna. Haya sasa, upande wa pili, ongeeni na mtu wenu aseme anataka DNA nyingine ifanyike wapi, nchi gani, saa ngapi, au kama vipi, awe mkweli tu aseme ameamua tu hamtaki Dylan. Hayo ni maoni sasa ya Mange Kimambi, na anasema kwamba mbali na hiyo ya kufanya DNA na Diamond akiwepo, mimi kama dada wa taifa nashauri kuwa Tanasha na Zari wana uwezo wa kumaliza huu mzozo bila hata kumshirikisha Diamond Platnumz. Kwa mfano, Nasibu Junior na Dylan wanaweza kufanyiwa DNA Kenya na ikaonekana kama ni ndugu wa baba mmoja ama la. Akamtagi Tanasha Donna na kusema you can help Tanzanians solve this mystery hata kesho. Wewe na Hamisa ni marafiki, kwa nini msitusaidie wananchi kumaliza huu mzozo? Huyo ni Mange Kimambi ambaye yeye ameamua kufunguka kinaga ubaga, lakini pia Mange hakutaka kuishia hapo. So next post ndio akaposti video ya Diamond Platnumz akimzungumzia mtoto wake na kusema kwamba majibu ya kwamba mtoto ni wa nani anayo mama mtu, and then akamtagi Diamond na kusema kwamba Diamond, hizi stories za Bunuasi hatuzitaki. Tunaishi karne ya teknolojia, mambo ya mama ndio ambaye anamjua baba wa mtoto ameshapitwa na wakati, mambo ya kale hayo. Sasa hivi anayemjua baba halisi wa mtoto ni DNA tu. Bwana Diamond, Ndio uamuzi wa mwisho, sio wewe wala Hamisa. So hizi stori zako za Abunuwasi hatutaki kuzisikia tena. Eti oh, mtoto akikuwa ataona hizi interview, as if you care about the kid. Hivi wewe unamjali huyo mtoto kiasi kwamba you care? Akikuona ataona nini? Ungekuwa unamjali huyo mtoto usingemtenga kiasi tu mama yake hana time na wewe na ame move on na ameshajitambua kwamba she deserves to be loved na sio kufichwa na mwanaume. Unamtenga mtoto kwa sababu tu mama yake finally amejua her worth. Akamtagi tena Diamond na kumwambia, nikwambie tu ukweli, mimi personally nataka hii DNA ifanyike ili tu Dylan aweze kuishi kwa amani. Sikujali wewe au Hamisa kihivyo, lakini Dylan deserves kuishi maisha ya kutokuonyeshewa kidole. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya mtoto aliyekataliwa na babake na mtoto ambaye hamjui baba yake. Mtoto aliyekataliwa na baba yake huaga anapata sympathy za jamii na Mungu humuinua kwenye maisha. Lakini mtoto asiyejulikana baba yake ni nani huwa ana maisha magumu sana kwenye jamii kwa sababu anaonekana mama yake alikuwa kicheche kiasi kwamba hajui hata nani alimpatia ujauzito. Akamtagi tena Diamond Platnumz na kumwambia kwamba kama una roho ya kiubinadamu basi fanya hii DNA na matokeo yawekwe public ili huyu mtoto aweze kuishi kwa amani. Hizi porojo zako zingine za oh, nimeongea naye, oh, mtoto akikua ataona interview, hatutaki kuzisikia tena. We want actions na sio porojo. Kama mtoto sio wako unasingiziwa, then DNA ifanyike kaka. Mbona issue ni simple tu. Wananchi wanataka public DNA. Baada ya hapo wewe chapa rapa na watoto wako ambao unawaona, maana Dylan atalelewa na jamii ambayo inamzunguka, lakini hii kitu ambayo unayofanya ya kuweka doubt kwenye jamii kwamba Dylan ana baba mwingine zaidi yako wewe, kamwe hatutakubaliana bila DNA ya public kufanyika. Naziomba media zote Afrika nzima, kila mnapomwona huyu mtoto mpeni pressure ya kufanya public DNA, na matokeo yakitoka mtoto ataendelea kulelewa na mama yake kama kawaida. Hakuna mtu ana time ya kumwomba child support au mwenye time ya hizo private jet zake za msaada anazolipiwa na Netflix. Bwana, huyo ni Mange Kimambi ametoa nyongo yake yote kabisa kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kuonekana anafanya mambo ambayo hayapendezi kwa jamii na yanamuumiza huyu mtoto, kwa sababu mwisho siku huyu bado mtoto mdogo, lakini akikuwa mkubwa atapata tabu sana kuweza kuibeba hii hali ama hii kadhi ambayo anaipitia kwa sasa hivi. Mawe yote anarushiwa mama mtu, of course mtoto ajali, lakini sasa mtoto anavyozidi kukua, nini ambacho kitakuja kuhappen ndicho hiko ambacho hata dada wa taifa hapa anakuwa na wasiwasi nacho. So anataka tu DNA ifanyike kama ambavyo Diamond Platnumz amedai, na anataka ifanyike nje ya nchi. So Hamisa yuko sawa kabisa hiyo DNA ifanyike. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni Diamond mwenyewe aamue lini na wapi, alafu mambo mengine yaendelee. So guys, issue ya Dylan, Diamond, Hamisa na Mange ndio iko hivyo, na mimi wana sina la ziada. Acha tu nikutakia wakati mwema, hakikisha unaendelea kusubscribe. Bye bye.